Kwa majina naitwa Nchagwa Chacha Marwa, ni afisa madini mkazi mkoa wa Dodoma. Leo tunataka kuzungumzia kidogo matumizi ya mashine za elektroniki kwenye usimamizi wa madini ya ujenzi kwa mkoa wa Dodoma. Kama mnavyofahamu, serikali sasa hivi inahama kutoka kwenye matumizi ya karatasi kwenda kwenye matumizi ya digitali. Mtakumbuka zamani hata hizi risiti zamani ilikuwa tunaandika kwenye vitabu. Sasa hivi kuna mfumo mpya wa GPG wa ukusanyaji wa mapato ya serikali. Na hivyo hivyo mifumo mingi sasa hivi inabadilishwa kwenda kwenye digitali. Na hivyo hivyo ndivyo sasa Wizara ya Madini kupitia Tume ya Madini na sisi tumeona tuboreshe. Haya ni maboresho kwenye usimamizi wa usafirishaji na biashara au mauzo ya madini ya ujenzi. Hili halijaja ghafla. Tumeshalifanyia utafiti au pilot study ambayo ilifanyika Dar es Salaam kwa mkoa wa Dar es Salaam, na kuanzia mwezi Disemba 2020 mpaka mwezi wa 4 mwaka 2021, na zoezi hili limeanzia mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro pamoja na sisi Dodoma. Kwa hiyo leo nitazungumza kwa upande wa mkoa wa Dodoma. Kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza wachimbaji wote wa madini ya ujenzi. Na kama tunavyojua mkoa wa Dodoma sasa hivi masuala ya ujenzi, sekta ya ujenzi iko juu sana, inatumia sana haya madini ya ujenzi. Napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru wachimbaji wangu, wachimbaji wadogo, kwa ushirikiano ambao tumekuwa tukiendelea nao kwenye mawasiliano, lakini pia kwenye ulipaji wa kodi na tozo mbalimbali ambazo zinahusika. Sasa twende moja kwa moja kwenye swala la matumizi ya mashine za elektroniki. Kama mnavyoiona hapa, hii ni mojawapo ya mashine za elektroniki ambayo sasa tunaenda kuhama kutoka kwenye matumizi ya vitabu vile vya vocha. Zamani tulikuwa tunatumia vitabu hivi kwenye usafirishaji. Unapopewa leseni unapewa na hiki kitabu. Mtu anapokuja kununua madini kwako au unapochimba madini, unapokuwa unapeleka mahali, unamwandikia hii hati ya usafirishaji. Ilikuwa inamlazimu mchimbaji anapokuwa anasafirisha aandike hizi vocha. Zinakuwa nakala tatu, nakala moja alikuwa anabeba dereva, nyingine inabaki kwa mkaguzi wetu, na nyingine anabaki nayo yule mwenye chombo cha kusafirishia. Utunzaji wa kumbukumbu kwanza kwa kutumia hizi karatasi mpaka ufunue peji moja mpaka nyingine uweze kuangalia, ndio uweze kupiga hesabu ya tozo zinazotakiwa kutozwa. Na kuna mtu mwingine anaweza akawa na vitabu 10, 15 mpaka 20. Kwa hiyo mnaona ni jinsi gani ambavyo utendaji kazi wa vitabu ilikuwa ni changamoto kwa kweli. Na lengo letu sisi ni kuharakisha huduma kwa wateja. Mteja asipange foleni akisubiri kupigiwa hesabu za kukotolewa mrabaha. Kwa hiyo tukaona tuboreshe, tuhame sasa tuende kwenye mashine ya elektroniki. Hii mashine itawezesha kutuma taarifa muda huo huo inatuma kwenye mfumo wetu moja kwa moja, inaingia kwenye mfumo wa ukokotoaji wa tozo. Kwa hiyo mteja anapokuja tu unaangalia jina lake, unamwandalia bili muda huo huo bila kuanza kupekua kwenye kitabu. Unamwandalia bili muda huo huo, anaenda kulipia tozo stahiki za serikali. Kwa hiyo lengo kubwa la kuhama ni kuboresha utoaji wa huduma pamoja na usimamizi wa madini ya ujenzi. Lakini pia si hilo tu, hata kwa wachimbaji wenyewe inawarahisishia, sababu tunajua kwamba Kila mchimbaji anapaswa kuandaa taarifa ya uzalishaji kwenye eneo lake. Sasa kuhesabu hivi vitabu kila siku, kuandika vitabu kila siku, kuandika vitabu ni kazi pia. Kwa hiyo inawezekana tukawa tunawalaumu hawaleti taarifa kwa sababu tu mazingira ya na kama nilivyosema kwamba mauzo ya madini ya ujenzi anaweza labda akauza vitabu viwili, vitatu mpaka vinne, wengine hata vitabu 10 anatumia kwa siku, tegemeana yuko eneo gani. Kwa mnaona huo mzigo sasa wa kukaa kujumlisha kwa siku na kesho tena hivyo hivyo kesho kutwa mpaka inafika mwezi inakuwa mzigo kwa mchimbaji. Na wakati mwingine ni wachache sana ambao wanaweza kumudu hiyo shughuli. Kwa hiyo ukiwa na hii mashine, mwisho wa siku huwa kuna taarifa, unaweza ukauliza taarifa kwenye hii mashine ikakuletea taarifa yote ya siku kwa mtumiaji, akapata taarifa ya siku na hata taarifa ya mwezi. Kwa hiyo inamrahisishia pia utunzaji kumbukumbu. Lakini pia kulikuwa na udanganyifu kwenye matumizi ya vitabu, sababu hivi vinaprintiwa kwenye mashine, kwenye printers. Kwa ni rahisi watu kudurusu. Ni rahisi watu kudurusu vitabu kama hivi, japokuwa hatujakutana nalo hilo kwa mkoa wa Dodoma, lakini hili liliwahi kutokea kipindi cha nyuma kwa mkoa wa Dar es Salaam, kipindi ya miaka ya nyuma sana, kama miaka 5 iliyopita, kipindi cha wakala wa ukaguzi wa madini Tanzania TMA, iliyokuwa TMA zamani. Kwa hiyo ni mojawapo ya viashiria vihatarishi au risks ambazo zinaweza kutokea kwenye matumizi ya kitabu. Kwa sababu matumizi yameongezeka Dodoma, kuna uwezekano watu wajanja wajanja wa mjini wakaanza kutaka kudurusu na mpaka kuja kugundua inawezekana mapato yakawa yamepotea. Lakini so far mpaka sasa hivi kutokana na ukaguzi tunaofanya hatujabani, tunachukua tahadhari ili kuweza kuepuka hilo. Lakini pia tumewapunguzia adha wachimbaji, maana ilikuwa na akimaliza vitabu vile alivyochukua arudi tena ofisini achukue vitabu vingine. Umeona? Lakini sasa hivi akiwa na mashine yeye tutakuwa tunawasiliana tu, tunamtumia bili, analipa, anaendelea kufanya biashara yake kule. Hana haja ya kufunga safari kuja ofisini kuchukua kuhudumiwa kwa ajili ya kwenda kupata risiti za kwenda kuuzia. Lakini kwa ujumla wake ni kwamba mfumo huu umeletwa ili kuboresha na sio kuwaumiza wachimbaji. Naomba wachimbaji wangu walielewe hili, ni faida kwao lakini pia ni faida kwa serikali. Sasa hizi mashine zinapatikanaje? Hizi mashine sisi hatuzitoi, tofauti na ilivyo kwa TRA. TRA ukinunua mashine huwa wanakata ile gharama kutoka kwenye malipo yako ya VAT unayoenda kulipa. Lakini sisi kwa sasa hivi kwa kuanzia itabidi tu tuwaombe wachimbaji wetu, kwa sababu ni jambo la faida kwao pia. Hizi mashine inabidi wawe wanazinunua. Watakuwa wanazinunua. Bei za mashine zinatofautiana kulingana na ubora wa mashine, na hatumlazimishi mchimbaji kwamba lazima ununue mashine aina fulani, lakini kuna vigezo au wanasema nini, specifications ambazo zinatakiwa uwe nazo ili ile application ambayo inatumika kwenye biashara hii ya madini ya ujenzi iweze kufanya kazi. Kwa hiyo tuwaombe wachimbaji wetu wafike ofisini, tuwape hizo specifications, wao wenyewe wataenda kutafuta hizi mashine ambapo wanaweza wakazipata. Kwa kuanzia, kwa sababu hili zoezi limeanza toka tarehe 1 mwezi wa 8, tumemuomba muuzaji wa hizi mashine aje hapa ofisini. Kwa sasa hivi yuko hapa ofisini kwa ajili ya kusaidia wachimbaji, kwa sababu hili zoezi ndio linaanza. Yuko kwenye ofisi za madini hapa. Kwa hiyo ukifika hapo ofisi za madini kwa sasa hivi muuzaji yupo, lakini ieleweke kwamba ofisi ya madini haiuzi hizi mashine. Tulichokifanya ni kumleta yule muuzaji karibu, mchimbaji anapoelekezwa juu ya matumizi ya mashine na muuzaji awepo hapa karibu. Baada ya hapo nafikiri zitakuwa zinapatikana mjini kwenye maduka mbalimbali, Na hata sasa hivi nafikiri ukishapewa ile specification una uwezo wa kwenda kutafuta hii mashine maeneo ya maduka yanayouza mashine kama hizi. Ukishanunua uje nayo hapa, tunaisajili. Na hii mashine inatumia pia line ya simu. Ni lazima uwe na line ya simu ili uweze kuingiza humu network iweze kushika, uweze kupata mtandao wa kufanyia hayo mauzo ya madini. Inatumikaje? Matumizi yake yatakuwaje? Itakuwa na sehemu tatu. Itakuwa na sehemu tatu kwenye matumizi ya hii mashine au hii mashine elektroniki POS machine. Kwanza ni kule kunakotoka madini. Kule kunakotoka madini, mwenye leseni ataingiza taarifa za madini ambayo ameyauza. Ataingiza kiwango, ataingiza na bei au thamani ya hayo madini aliyouza, na pia ataingiza hayo madini ananunua nani, na ataingiza taarifa pia haya madini yanaenda sehemu gani. Kwa hiyo hii pia itatusaidia sisi kwenda kufuatilia utoroshaji wa madini ya ujenzi. Tutajua haya madini yanaelekea kwa nani, na pia hata wale wanaotumia. Nichukue nafasi hii pia kuwahimiza wote wanaotumia madini ya ujenzi. Hakikisha unapomwagiwa mchanga, na wengi wanaotumia ni wale wenzetu wenye viwanda vya tofali, wengine mmoja mmoja wale ambao tunajenga. Hakikisha unaposhushiwa mchanga, mawe, kokoto, hakikisha yule anayekushushia amekuachia risiti ya elektroniki. Kwa hiyo tutakuwa na sehemu ya kwanza itakuwa ni kule kwenye machimbo. Kule tutakuwa na yule mmiliki wa leseni au mwakilishi wa mmiliki wa leseni au yule ambaye anafanya biashara kule kwenye machimbo anayesimamia, ataandika hiyo risiti au hiyo hati ya kusafirishia madini. Baada ya kuandika hiyo, itapita kwa mkaguzi wetu. Mkaguzi wetu ataimulika ile mashine. Tunazo mashine zingine za kuscan, hizi ni za kuuzia, lakini tunazo za kuscan. Kisha scan itasoma ile risiti, akisha verify hiyo inaingia moja kwa moja kwenye mfumo wetu wa kutoa bili. Hapo huku sasa, hiyo ni sehemu ya pili. Kwanza ni kule kwenye uchimbaji, alafu kituo cha ukaguzi pale wataskani hizi risiti. Lakini pia hapa ofisini tutapata taarifa za hiyo risiti iliyotoka kwenye mfumo wetu. Kwa hiyo inakuwa taarifa zinaingia kwa muda kwa kila muhusika. Kwa hiyo baada ya muda sasa tutampa bili huyu muhusika ya kwenda kulipia yale madini ambayo ameyauza. Na ikumbukwe kwamba sisi taarifa tunazochukua ni za madini yale ambayo tayari yameshafanya nini? Yameshauzwa. Lakini tunajua kwamba unaweza ukachimba kule site, kule kwenye mgodi wako ukawa labda umeweka stock. Ila hii taarifa hii inayokuja huku ni yale madini ambayo tayari yameshauzwa kuja kutumika huku kwenye maeneo mbalimbali ya ujenzi. Kwa hiyo tutapata hizo taarifa. Baada ya kuzipata hizo taarifa, sisi tutambili yule muhusika aliyeuza hayo madini kwa ajili ya kulipia royalty na vitu vingine.
Na tayari watu wameshaanza kuchukua.
Tayari watu wameshaanza kuchukua. Mpaka sasa hivi tulikuwa na mashine 20, sasa hivi zimebaki mashine 4. Toka Jumatatu tarehe 2 mpaka leo tarehe 4. Lakini tumemwomba huyu muhusika aagize huyu muuzaji alete mashine za kutosha ili tuweze kuwahudumia wateja wetu. Kwa sasa ili kuhakikisha kwamba wachimbaji wetu hawapati shida, na kwa sababu mwanzoni siku zote huwa ni mgumu, kuna changamoto zile za kuanza za mfumo. Deadline ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 8. Lakini tukaona tukimpa tu mashine anaweza akapata changamoto wakati anaanza kuitumia. Kwa hiyo kwa huu muda wa kuanza tunampa mashine, lakini tunampa na kitabu kimoja. Yani ikitokea tu kwamba kuna shida kidogo kwenye mfumo, either installation bado haijafanyika vizuri, biashara kule kwenye uchimbaji zisisimame.
Kwa hiyo baada ya hapo kufikia tarehe 30 mwezi huu, ninaamini kwamba tutakuwa tumeshazijua hizi changamoto ndogo ndogo tulizonazo, na itakuwa ni mwisho kabisa kabisa, na vitabu, wenye vitabu wote watatakiwa kurudisha vitabu. Kwa hiyo sasa hivi hatukupi kitabu peke yake.
Unatoa na mashine.
Sasa hivi lazima uchukue mashine. Kuchukua mashine tunakupa na kitabu, lakini hatutoi vitabu peke yake. Naomba wachimbaji wangu mnielewe. Sasa hivi kuanzia tarehe 1 vitabu havigaiwi vitabu peke yake. Unachukua mashine lakini tunakupa na kitabu angalau kama kuna changamoto uweze kuitatua kwa muda huo. Lakini pia niwaombe, nitumie nafasi hii kuwaomba kama kutakuwa na shida yoyote kwenye utumiaji wa mashine, msisite kuwasiliana na ofisi ili tuweze kutatua hiyo changamoto. Tunajua kwamba matumizi haya ya elektroniki kuna mambo mengi yanajitokeza, na wengi walioko kule kwenye machimbo inawezekana kuna changamoto za kutumia, na tuliowafundisha, kwanza tulianza kufundisha wenye leseni, lakini tunataka baadaye tutaenda sasa tutawaita wale wasimamizi wao ili na wao tuwafundishe namna ya kutumia hizi mashine. Mimi nichukue nafasi hii kuwasihi wachimbaji tuendelee kushirikiana. Ofisi yetu iko wazi muda wote, na msisite pale ambapo mnakuwa na tatizo tujaribu kuwasiliana ili tuweze kutatua hilo tatizo. Na niwakumbushe kwamba kutorosha madini, ambapo mojawapo ya madini ni haya madini ya ujenzi, ni kosa la kisheria, na adhabu yake ni kutorosha chombo, sio kutorosha, sorry. Na adhabu yake ni kutaifisha chombo kinachotumika kusafirisha madini hayo, kutaifisha madini yenyewe, na muhusika aliyehusika kwenye kutorosha anatakiwa ashtakiwe kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo niwahimize wachimbaji wangu na watumiaji wa madini ya ujenzi, epuka kusafirisha au kuchimba madini sehemu ambayo haina leseni. Hakikisha madini ya ujenzi unayokuwa nayo unakuwa nayo kihalali. Na pia niwaombe watumiaji wa madini ya ujenzi, popote pale unapokuwa unashushiwa madini ya ujenzi kwa ajili ya matumizi yako, hakikisha huyu anayekuletea ana nakala halisi za hizi vielelezo hivi vya kuonyesha kwamba ameyatoa kwenye eneo husika, ikiwepo ni hizi risiti au hizi karatasi za kusafirishia kwa muda huu ambao bado hatujafika mwisho kabisa wa kusitisha. Kwa kufanya hivi tutakuwa tunaisaidia nchi yetu kukusanya mapato, lakini pia tutakuwa tunaisaidia nchi yetu kuleta kwenye mambo mbalimbali ya kimaendeleo na huduma za jamii. Sababu tusipopata hii pesa kutoka kwenye madini, hizi rasilimali za madini, tukate kidogo, kwa sababu rasilimali ya madini ni mojawapo ya vyanzo vikubwa vya mapato ya nchi ambayo ndio yanaenda kusomesha watoto wetu huko, pamoja na huduma zingine za kijamii ambazo tunazipata. Kwa hiyo tushirikiane, tuhakikishe kwamba kila mtu anatimiza wajibu wake. Mtumiaji anatimiza wajibu wake, mchimbaji anatimiza wajibu wake, na msafirishaji pia. Asante sana.